Ule ubora ambao wanakuja nao. Kwa hiyo tunapendekeza hilo katika hili ambalo tumeleta. Lingine ni kuwalinda magolikipa wazawa. Tunasema kutokana na milango mikubwa ambayo imefunguliwa kwenye bodi ya ligi, kwenye ligi yetu, ni kweli kumeleta ubora, lakini magolikipa ni sehemu nyeti sana ambayo pia tunatakiwa tuilinde. Kuna baadhi ya timu ambazo siwezi kutolea mfano hapa, lakini zina magolikipa zaidi ya wawili. Sasa tulikuwa tunapendekeza timu ya Ligi Kuu Tanzania Bara iwe na golikipa mmoja, naye apewe michezo nusu ya michezo husika ya ligi, ili kuwapa nafasi magolikipa wetu wa ndani kukua na kwa ajili ya faida ya timu za taifa. La tatu, la nne, hii ni kwa ajili ya waandishi wa habari. Tumekuwa na wakati mgumu sana hasa kupata taarifa za vilabu na maeneo tofauti, hasa kwa wachezaji, viongozi. Tumependekeza kwamba angalau kila timu kwa mwezi mara moja tupate nafasi ya kuhoji kuanzia viongozi, wachezaji, yani rumu hiyo ipewe kwa waandishi wa habari ambao kila mmoja anaweza akapata nafasi ya ile tamanio lake la kufanya mahojiano na mtu anayemtaka likapatikana, ili habari pia iweze kufika vizuri. La tano ni sheria ya kuwatumia vijana wa under 20. Sasa hivi vijana wamekuwa na ligi yao, lakini hakuna mpango wa kuwahamisha vijana kuingia katika ushindani. Kuna vijana ambao mpaka wana staff kucheza kwa maana ya ligi za ushindani, kwa maana ligi kuu, wanaozea kwenye timu ndogo. Sasa sisi tumekuja na pendekezo kwamba vijana, tunajua kanuni hapo zamani ilikuwepo, na tukiangalia kwenye kanuni za sasa hivi hazilazimishi timu yoyote ya ligi kuu kuwatumia vijana kwa kila mechi. Sasa sisi tumekuja na pendekezo kwamba angalau kwa kila mechi wachezaji wanne vijana waingie kwa ajili ya kucheza kwa kila timu, ili kuwapa nafasi vijana kukua katika ubora, hasa kwa sababu tuna wachezaji wengi wa kimataifa, lakini vijana wawe na kitu cha kujifunza kwa ajili ya manufaa ya taifa letu la baadaye. Lakini pia namba 6, tunarudi katika nafasi ya clean sheet na save ambazo katika mijadala mingi imekuwa ikizungumzwa sana. Kwa sasa hivi watu wanatumia clean sheet kumtambua golikipa bora wa msimu au wa mwezi. Sasa kiuhalisia sisi tumekuja na pendekezo la kanuni kwamba kanuni iangalie sana save, kwa sababu kuna baadhi ya magolikipa kutoka katika timu ndogo wanafanya kazi kubwa kutokana na udhaifu labda wa kikosi chao, timu yao inaonekana golikipa sio bora, lakini kaokoa michomo mingi. Anapewa favor yule ambaye ana timu bora na mipira mingi haijafika eneo lake, anaonekana yeye ni bora zaidi kuliko yule golikipa ambaye amesaidia timu yake. Kwa tumekuja na pendekezo kwamba izingatiwe sana clean sheet kuliko izingatiwe sana save kuliko clean sheet. Clean sheet inaweza kuwa kigezo, lakini kisiwe kwa asilimia zote, kutengenezea utaratibu.
100.
Na namba 7 ni mchezaji bora wa mwezi. Tumekuwa tukishuhudia kwamba kila wakati mchezaji bora wa mwezi amekuwa ni mchezaji ambaye anatokana na magoli, kwa maana hata kamati ya tuzo haina kazi yote ambayo inaifanya zaidi ya kujua ni nani kafunga goli na timu ilikuwaje. Hiyo haiwezi kutusaidia sisi kukuza ubora wa ligi yetu na kukuza ushindani uliopo viwanjani. Kwa maana hiyo, hii kanuni kama itaruhusu ubora wa wachezaji, hata golikipa anaweza kuwa mchezaji bora wa mwezi ambaye hajafunga. Beki anaweza kuwa mchezaji bora. Tofauti na sasa hivi, ukiangalia trend ambayo imepita ni kwamba kila aliyekuwa mchezaji bora wa mwezi basi alikuwa ni yule ambaye alifunga magoli. Hii tunaipendekeza ije kuwa ingie kwenye vigezo ambavyo sasa vitahusisha wachambuzi, vitahusisha makocha, vitahusisha pia na wachezaji wenyewe, kwa maana makapteni wa kila timu anaweza akatoa akaona ni nani ambaye kacheza vizuri. Hapo tunaweza ukapata angalau picha ambayo hata kamati ya tuzo ikaja na uchambuzi mzuri wa kutambua ni nani ambaye kafanya vizuri kwenye timu yake na katoa mchango mzuri. Kwa hiyo kuna vigezo hivi ambavyo tumejaribu kuviweka hapo. Lakini namba 8 ni mchango wa wachezaji wa kigeni umesaidia sana kuinua soka letu la Tanzania. Hakuna mtu hawezi kubisha, soka limepanda, ligi imekuwa ya 6 na tulitoka kuwa namba 5 tukashuka zaidi, tukashuka kuwa namba 6. Lakini kuna vitu ambavyo Tumejaribu kuvifikiria kwamba tunakoelekea baadaye inawezekana tukaja kutengeneza kombaini ya timu za Tanzania kutoa wachezaji kutoka nje ya mataifa ya Tanzania. Tukakuta kwenye viwanja watu wanaenda kuangalia hata Mtanzania mmoja hayupo kiwanjani. Hiyo lazima tulinde vipaji vya wachezaji wetu kwa ajili ya manufaa ya timu ya taifa. Na sasa sisi tukaja na mapendekezo ambayo tunaona kuna umuhimu wa kila timu ya ligi kuu iwe na wachezaji wanne kwa sababu kubwa moja. Si kwa sababu tunataka tupate watu kwa kuwalazimisha. Tunajua kwenye ligi tunapokuwa na wachezaji wanne, kocha kutoka nje au kutoka wapi atakuwa na nafasi ya kuhakikisha anakuwa na wachezaji wa ndani ambao wanamsaidia, na hao anaweza kuwasaidia kwa asilimia nyingi sana, kitu ambacho kinaweza kutupa faida sisi kama taifa. Atawekeza nguvu. Tumeona kwa upande wa Simba, Aishi Manula, tulimwona Shabalala, tulimwona Kapombe, walituheshimisha. Kuna kipindi ambacho hao ndio walikuwa wanaonekana kwenye kikosi cha kwanza. Tumeona kwa upande wa Yanga, backline ya Yanga imetuheshimisha, tukiangalia Job, tukimwangalia Mwamnyeto, Baka, watu wote wale wametuheshimisha hasa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wamekuwa ni wachezaji ambao wako kwenye kikosi cha kwanza. Lakini tukiangalia huko mbele kuna uwezekano mkubwa tukaja kuishuhudia timu kama Tabora, timu kama Pamba zikasajili wachezaji kutoka nje wote wakacheza, kitu ambacho hakitaweza kukuza wachezaji wetu wa ndani. Mwisho wa siku tukaja tuna baada ya kujenga tunaanza kubomoa. Hiyo ni ya nane. Ya tisa ni mchezaji bora wa mwaka. Hapa pia kumekuwa na mtazamo wa kama waandishi wa habari, kitu gani kifanyike. Kwanza, mchezaji wa mwaka, hata tukiangalia katika miaka ambayo tuzo za mchezaji bora wa mwaka zimetoka, hakuna hata mmoja alikuwa anafikiria. Kuna baadhi yani kufikiria kwa vile vigezo ambavyo vinaonyesha hata mtu ambaye hajaingia sana deep, lakini atajua kwa kigezo hiki kuna vigezo 1 2 3 vinaweza kumfanya kuwa mchezaji bora. Kwa hiyo tunaona mchezaji bora wa mwaka hana vigezo mpaka sasa. Tukiangalia kila mmoja anasema la kwake, nani anaweza kuwa mchezaji bora, nani anaweza kuwa mchezaji bora. Watu wanaangalia sana kwenye magoli, lakini wasiwasi wa waandishi wa habari, kitu ambacho na wasiwasi nacho, tutakuja kupata siku, kwa sababu bila kuwa na vigezo tutakuja kumpata mchezaji bora ambaye ana utovu wa nidhamu, ambaye pengine ana kadi nyekundu, ana magoli mengi, kwa sababu hatuna vigezo, hatuna taratibu, hatuna kitu ambacho kinamuongoza. Na kama zipo taratibu basi zitakuwa zimefichwa, kitu ambacho pia kinaweza kikawa sio afya kwenye soka letu. Kitu ambacho ni cha jamii kinatakiwa kiwe wazi, kila mmoja ikitokea kwamba huu ni mchezaji bora, akiangalia kwenye vigezo anakubali, na kunakuwa hakuna manunguniko wala kuonekana kama kuna mmoja ambaye kapendelewa. Kwa vigezo vyetu tulikuwa tunapendekeza kama ilivyo kwa mchezaji bora wa mwezi, ahusike pia kocha, ahusike captain, wahusike wachambuzi, ndipo iende kwenye kamati ya tuzo, waende kutafuta sasa uchambuzi kwamba ni nani ambaye katika hawa ana ubora ambao sisi tumeuona. Naamini tutakuwa tunapata kitu bora zaidi na kutoa manunguniko au kuonekana kama kuna mtu anabebwa au anataka kubebwa kwa mazingira hayo. Lakini pia itatusaidia kila mchezaji ambaye atakuwa yuko kwenye pitch atakuwa anatunza sana nidhamu, kwa sababu anajua.